Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahm ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurubat. Amma ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha an-nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo tuko bado tumerudi katika mazungumzo yetu, na mazungumzo yetu yameashiria kama tulivyokuwa tumeianza aya ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayuhan nas, enyi watu, kawahutubu kwa nia ya watu. Na Allah anapohutubu, anapozungumza kuhusu watu, anazungumza jambo kubwa sana. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni. Hapa khitab anatuzungumzia sisi kuwa tujue hakuna muumba zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tena akatuumba katika njia ile ile ambayo ya kawaida. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kutokamana na mume na mwanamke, baina ya dume na jike ndio panapopatikana uumbaji. Allah subhanahu wa ta'ala kaika sababu kuwa anaumba lazima patikane sababu ya dume na jike. Na vile vile mifano mingine katika Qur'ani anaweza kuumba bila ya kupatikana dume, na vile vile anaweza kuumba bila ya kupatikana jike. Naam, yeye anasema kun fayakun. Mfano wa Nabii Allah Adam, ameumbwa kulikuwa hakuna dume wala hakuna jike, lakini akaumbwa baba yetu Adam. Lakini mfano mwingine Sayyidina tuna Maryam, kazaa Nabii Allah Isa bila kuwa na dume. Na vile vile mfano watatu kwa Sayyidina tuna Hawa, mama yetu Hawa ummul bashar, naye ameumbwa bila kupatikana mwanamke. Na sisi kama ilivyo sasa hivi tunaumbwa baina ya mume na mwanamke. Mazungumzo yetu Allah kazungumzia kuhusu watu, na watu ndo jamii ambayo jamii tunayoishi nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza nini kuhusu jamii? Anazungumza jamii, anasema ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah subhana jalla wa ala popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'al hasana au sayyi'atal hasana, nafuatilia lile ovu lolifanya kwa kufanya jema. Wa khaliqin nas, hapa ndipo ninapopataka katika mazungumzo yangu. Mtume aliposema tamhuha, litafuta ile ovu, lakini akasema wa khaliqin nas, na uishi na watu. Hapa yani uishi na jamii, uishi na society. Wa khaliqin nasa, ishi na watu, usiishi na Waislamu. Hapa nazungumza kuhusu kuishi na jamii. Wa khaliqin nasa, ishi na jamii unaoishi nayo, bikhuluqil hasan, kwa tabia zilizo njema, tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo maudhui yetu sisi tunataka kuzungumza jamii tunayoishi nayo. Jamii haitaki kumwona mtu elimu yake, haitaki kumwona mtu fedha yake. Jamii inataka kumwona mtu tabia yake. Tabia ndo miwar ya mwanadamu, na hapa nauzungumzia ubinadamu, nauzungumzia utu, uungwana. Mwanadamu anatakiwa aishi katika maisha yake awe na tabia zilizokuwa nzuri. Tabia nzuri ni zipi? Jamii ambayo tunaishi nayo sasa, mathalan idha tahaddathna an shabab, tunapowazungumzia hususan vijana. Vijana katika maisha lazima wawe na mtu wa kumwiga, wawe na mtu role model, wawe na mtu wa kumfuata. Leo kijana, kama nazungumza na wewe, kigezo chako kikubwa ni nani? Kigezo tutaanza katika ruwaza, nani unamfuata kuanzia toka unaamka mpaka unalala. Hilo ni namna ya kwanza. Pia tunaangalia katika mavazi yako, mavazi yako unavaa kama nani? Kisha tunaangalia Katika ubunifu wako. Leo vijana wengi wa sasa unaona wanapoteza muda wao sana katika game, katika kulala, wengine katika vitu vya kupoteza time. Mwanadamu hususan vijana akikosa vitu viwili ataharibikiwa na maisha yake. Akikosa vitu viwili ataharibikiwa na nini? Na maisha yake. Vipi? Akikosa hofu ya maisha yake siku za usoni, na akiwa hana kitu cha kumpa himma kuwa mimi nataka niwe kama fulani, huyu mtu ataharibikiwa. Kwa sababu akiwa hana hofu na maisha, mtu huyu atakuwa nalala tu, kwa sababu hajajipangia kesho atakula nini, hajajipangia maisha yake baada ya wazazi wake kuondoka ataishi vipi. Mtu huyu atakuwa ni, tunasema ni mtu ambaye dunderhead, atakuwa ni mtu mjinga. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia almu'minu qawiyyun ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'if. Mu'min ambaye yuko physical fit, anayejipangilia maisha yake, anapendwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule mu'min anasema Allah yupo ataleta. Allah yupo, lakini kaeka sababu. Mwanadamu kaekewa mipangilio. Mtume anasema katika hadithi, qaid wa tawakkal, fungeni kisha na mtegemee kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu hataki kuoa kisha anasema Allah ataruzuku mtoto. Wewe umeona wa? Haiwezekani. Ili uruzukiwe mtoto sharti uoe, ndio sunna ya maisha, utaweza kuruzukiwa kupata kizazi katika njia ya halali. Na vile vile mtu anasema Allah ataruzuku pesa, umelala nyumbani, hutaki kufanya kazi, sasa pesa zitakuja vipi? Allah subhanahu wa ta'ala, inna shamsa la tumtiru dhahab, hakika hii mbingu tunaiona haitoi dhahabu, inatoa mvua. Maana yake shika jembe ukalime, au toka fanya chochote cha kukuingizia. Hayo ndo maisha ambayo leo tunataka kuyazungumza. Mwanadamu akikosa vitu viwili, hususan kijana, ataharibu maisha yake. Na haya nataka kuzungumza kwa sababu ni kitu tunazungumza katika jamii. Hii jamii ninapoizungumzia haimgusi Muislamu wala Mkristo, yani au Yahudi au Majusi, wanaingia jamii yote. Watu wote katika ulimwengu lazima wapate vitu vya aina mbili. Kitu cha aina kwanza, kitu cha kwanza awe na hofu ya maisha. Vipi hofu ya maisha? Kijana anatakiwa ajipange. Je, mimi nitakapokuwa nimebeba majukumu nitafanya nini? Mathalan, kijana tayari ameshaoa, anakaa nyumbani au anaishi katika nyumba ya familia au anaishi katika nyumba ya kupangisha, amekomboa nyumba, anatakiwa ajipigie mahesabu. Baada ya mwaka huu, baada ya miaka miwili, insha Allah nataka niwe nimepata ardhi, nianze mimi kujenga nyumba yangu, kwa sababu watoto wangu na wao wanatakiwa kama vile alivyonifanyia mzazi wangu, na mimi hicho ndo natakiwa kuwafanyia nani? Watoto wangu. Unatakiwa uwe na barnamij, isiwe wewe ukiamka ndio unapanga mambo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika dini, mwanadamu kabla hajalala aandike kitu kinachoitwa nini? Wasia. Aeleze, mimi nadaiwa na huyu na mimi namdai huyu, nataka kufanya kimoja, mbili, tatu. Kwa hiyo mwanadamu isiwe unakurupuka tu, unatakiwa kila kitu chako kiwe katika alphabetical order, kiwe katika mpango maalum, hata maisha ya akhera pia. Mathalan, sizungumzi tu maisha ya dunia. Mwingine anaweza kusema mbona shekha anazungumzia maisha ya dunia tu, utajenga lini, sijui utapata, utajituma hivi. La, hata akhera mwanadamu lazima awe na preparation. Allah ndani ya Qur'ani anatuambia nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Angalia, si katika dunia tu mipango nilokuwa nimeeleza, Akhira pia mwanadamu anatakiwa ajipangilie. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlomwamini Allah, muogopeni Allah. Waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi pia iangalie nini imetanguliza kesho. Sasa wewe lala, sema kesho akhira Mwenyezi Mungu ndo anajua ataniingiza peponi au motoni, wacha nilewe, nisifunge, nifanye hivi, kisha usubirie yote ndawa. Lazima ufanye preparation. Na kijana anapokosa hofu ya maisha yake ya kesho atakuwa mvivu. Na jambo la pili, akikosa kudwa, kigezo, nani namuiga mimi? Lazima kijana apate mtu katika jamii ambaye itakuwa ndio anamuiga, ndio anamfuata. Mimi nataka kuwa kama fulani. Mimi nakumbuka tulivyokuwa wadogo, almarhum Saidil Walid mzee wetu alikuwa akituchukua kila Jumapili ikifika, leo anatupeleka kwa injinia, rafiki yake injinia, anatuambia huyu bwana ni rafiki yangu, lakini yeye amesomea masomo ya injinia, na yule mzee na sisi tunajulishwa kwake na yeye anatujua. Angalia, ikiwa Jumapili ya pili anatupeleka kwa mtu pilot, mtu wa ndege, anatuambia huyu rafiki yangu nimesoma naye, lakini yeye yuko katika masala ya ndege. Sisi tukawa tunapata hima. Siku nyingine anatupeleka kwa fundi seremala, mtu ambaye anachonga, fundi dhahabu. Siku nyingine anatupeleka kwa shekhe mwanachuoni, huyu rafiki yangu ni hafidhul Quran, ame deal sana katika masala ya Qur'ani, ya tafsiri ya nini. Mpaka miongoni mwetu tukawa tuna himma, tunatamani tuwe kama watu fulani, kwa sababu tulikuwa tumeshapata wapi tunaiga. Hiyo ndio mazungumzo ya kwanza nimependa kuzungumza, na mazungumzo ya pili ambayo kwa leo ndio tutafungia darsa yetu kwa ufupi, ili tuendelee katika darsa inayoendelea. Nitoe angalizo, mwanadamu lazima anatakiwa awe na mipango. Society, jamii ambayo tunaishi, lazima tunatakiwa tuwe na kitu kinaitwa nini? Mipango. Lakini hapa nazungumza maneno haya, watu wengi wanasema mbona sisi tuna mipango? Nakusudia lazima uwe na mipango na mipangilio. Wewe una mipango mengi lakini huna nini? Mipangilio. Haya tutazungumza katika jamii insha Allah, Allah akituwafikia. Mipango ni nini na mipangilio ni nini, na nini utoke hapo ulipo sasa hivi ili kuelekea hatua nyingine. Alilmu inda Allah, elimu. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa a'lam wa ahkam, Allah ndio mjuzi na mwenye ilmu na mwenye hikma. Tunamuomba Allah tujalie tuwe na mwisho mwema na tuwe tuna mipango katika maisha yetu duniani pamoja kaburini na kesho akhira. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan. Alaykum salam.
Shukran. Afwan, shukran sana.
Asante.
Shukran.
Sijui ndio hivyo makusudio.
Hiyo imefika.